Political reporter Duncan Khaemba with more details.
The reggae captain is back on the ground after his two-day tour of Taita renewed his attacks against Deputy President William Ruto on matters fight against corruption.
Na leo tumeapologize mara mingi.
Sasa anapigiwa nini, makofi makofi. Sasa wimbo ile, alafu yeye ananukuu Biblia ati Mathayo hii imesema hii, ati Luka sura hii fungu hii imesema hii na hii kila kitu ni, lakini akuulizi wewe hiyo pesa ametoa wapi?
Odinga claims that the source of money dished in the name of supporting youth and women groups are questionable.
Ameita vijana wamepewa ma wheelbarrow, wengine wanapewa sijui mapikipiki, wengine wanapewa sijui tangi ya maji, ati waende wafanye nayo kazi. Hiyo pesa mbona haiko katika hazina ya serikali? Na umetoa hiyo pesa. Mtu mmoja mwezi mmoja unatoa shilingi milioni 100,000 na mshahara yako haifiki hata milioni 2. Hiyo pesa imepata wapi? Hiyo ni ufisadi mkubwa.
The Senate was also accused of deliberately crippling devolution.
Bunge imekwama kwa miezi miwili mfululizo, hawawezi kukubaliana juu ya ugavi ya shilingi bilioni 316,000 peke yake. Wanavurutana hapa na pale. Tunataka kuona kama kuna njia tunaweza kufanya ili haya mambo yasiwe ya kila miaka 5 tunakuja na formula tofauti.
Odinga says the final BBI process is just around the corner and told Kenyans to prepare.
Mambo janga ya corona tuna karibu tunamudu. Karibu mimi naona kama tunamudu. Na Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Mimi naona kama mwezi mmoja namna hii mambo yatakuwa tofauti. Mimi naona dalili ya kwamba reggae itarudi. Maana yake tulisema nobody can stop reggae.
Duncan Khaemba, KTN News.
The idea of virtual learning, while having been embraced by many, challenges and access to data still arise.